ZSSF au mfuko wa hifadhi jamii hapa Zanzibar, mmechukua hatua nzuri sana kwamba ninajua upatikanaji wa habari sio kitu rahisi, lakini mmefanya jitihada za kutafuta habari kila mahala ambapo mmeweza kufika, na sasa hivi niweze kusema kwamba mna habari za kutosha. Mmetengeneza museum ambayo ina habari za kutosha. Nipende tu kusema kwamba endeleeni kufanya hivyo, kwa sababu Zanzibar leo sio Zanzibar jana, wala sio Zanzibar miaka 40 iliyopita. Kwa hiyo vijana wetu wanaweza wasijue Zanzibar ya miaka 30, ya miaka 20 iliyopita. Sasa nyinyi ndio wa kueleza Zanzibar miaka 40 ilikuwaje, Zanzibar miaka 20 ilikuwaje, na Zanzibar sasa ipoje. Lazima tuwajengee vijana wetu uwezo wa uelewa na tuwalete sana. Yaani ningeshauri hizi taasisi kubwa zina uwezo wa kuja, lakini ningeshauri shule, vyuo na vyenyewe viweze kupata nafasi ya kutembelea kituo hiki, kwa sababu ndipo historia ilipo. Kule wanafundishwa historia kwa maana ya nadharia, lakini sasa hapa ni historia kwa vitendo. Wanaona kama ni silaha zilizotumika kwenye mapinduzi zipo, marais wetu wote walioongoza Zanzibar wapo, mfumo wa chama kimoja kwenda vyama vingi vya siasa upo. Kwa hiyo ni kituo muhimu sana ambacho kitawafanya vijana waelewe historia ya Zanzibar. Na tunasema taifa lisilo na watu ambao wanaelewa historia yao ni taifa mfu. Kwa hiyo kwa kupitia kituo hiki naamini tutajenga taifa ambalo ni taifa bora, kwa sababu litakuwa na vijana wanaoelewa Zanzibar imetoka wapi, Zanzibar ipo wapi na Zanzibar inakwenda.